Tunarejea na Amanda ili atufahamishe nini ambacho kilifata.
Tarudi kuitoa hii mimba kama mara ya kwanza, bora hata yule aniambia kwamba tuitoe. Sasa huyu hapa ananiambia kwamba haitaki, taifanyaje? Nikatulia. Katulia tu, sikumueleza wifi, sikumueleza kaka. Kiujumla hakuna aliyekuwa anajua, ila tu niliendelea tu kukonda tu, yani ninakonda na stress, sijui na mimba nayo inachangia, nakonda. Nikiwa nashuka kule chini kwa dada ananiambia mbona unakonda hivyo, una shida? Nikamwambia hapana, mimi sina shida. Nikamwambia kama una shida rudi nyumbani, kama uko labda hauko vizuri. Nikamwambia hapana, niko vizuri sana kwa kaka. Kwa nini unakonda? Nashindwa kumwambia dada tena, nimenasa ile nyingine. Basi shida hivyo hivyo. Kaka naye alikuwa akiondoka akienda kwenye shughuli zake. Wifi naye alikuwa sometimes akiondoka akienda kwenye shughuli zake. Nabaki pale nyumbani na watoto. Ila sina raha, nafikiria. Sasa huyu hapa ameniambia haitambui hiyo mimba, nitaifanyaje kwa mara nyingine tena? Bora yule aliyeikubali, inakuwaje hapa? Nikatulia. Pale pale kwa kaka kulikuwa kuna dada mama moja tu hivi, ni mpangaji. Yaani hapana, alikuwa amejenga nyumba yake pembeni tu kidogo hivi ya kaka. Nikasema sasa hapa nitamshirikisha huyu mama. Alikuwa ni mama kaolewa, ana mume wake, ana mtoto mmoja. Nikasema kwa hili nitamshirikisha huyu mama nione namna gani naweza nikasaidika. Siku moja nikampata, nikamueleza, nikamwambia mimi na ujauzito na aliyenipa naona kama vile haeleweki eleweki. Akaniambia haeleweki ndio, kwa sasa tufanyeje? Nikamwambia mimi naomba tu nishauri tu wewe kama mama mtu mzima unaweza ukanisaidia cha kufanya. Akaniambia hilo tu haina shida. Akaniambia unaona mimi hapa nimeolewa. Nimeolewa na huyu mume wangu, lakini huyu mtoto hata sio wa kwake. Huyu mtoto nilikuja naye. Ila ninachotumia kwa akili zangu za ziada ni kwamba nimemkamata sana huyu mbaba kiasi kwamba chochote nitakachomwambia hakohoi na hakubali.
Hakohoi. Aha.
Anisikiliza mimi tu chochote nitakachomwambia. Nikamwambia kwa unanisaidiaje? Akaniambia kuna mtaalamu mzuri sana nani pale Nyakato pale maeneo ya Buzuruga pale. Mimi huwa nikikosana naye mume wangu au nikifanyaje, naenda tu pale kwa huyo mtaalamu ananisaidia dawa na mambo nayaweka sawa. Nikamwambia, akaniambia kwa hiyo unataka nikusaidie? Nikamwambia kama unataka ndio unataka unisaidie na mimi.
Kwa lengo lako hapo ni kumrudisha yule jamaa ili arudi na ikubali mimba alafu alee. Safari hii haufikirii kabisa kutoa.
Sikufikiria kabisa kutoa, unaona?
Mhm.
Nikasema hapa nitazaa, kwa sababu niliogopa kwa ile tukio la kwanza. Hapa nitazaa, lakini sasa kama kweli nimeshapata mtaalamu wa kumrudisha, itabidi tu nifanyeje? Nikubali. Akanambia si leo kakako hayupo na wifi? Nikamwambia ndio. Basi mchana mida ya saa 9 jiandae, takupeleka Buzuruga. Tunashuka pale Buzuruga, tunatembea tu kwa umbali kadogo tu hivi, tunafika. Yule mama kasaidia watu wengi sana, hata mimi kanisaidia. Mume wangu huyu kabla hajanioa, yani baada ya kunioa alianza vituko, mara anakunywa pombe, mara anafanyaje, lakini tokea nimemrekebisha sasa hivi hasemi chochote. Twende nikupeleke, utaona tu mambo mazuri. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo mchana nimemaliza kazi zangu, kachapa watoto, sababu kaka alikuwa anarudi usiku na wifi pia naye alikuwa anarudi amechelewa. Kachapa wale watoto, kaondoka, tukaenda mpaka Buzuruga. Tukafika pale nje, kuta kuna magari yamepaki haswa kwa yule mtaalamu yule. Kufika huko ndani kuna foleni ya wateja wanasubiria huduma kutoka kwa yule mama. Tukakaa tukasubiria, kawa anahudumia mmoja baada ya mwingine. Ukihudumiwa unaweza mtu anahudumiwa anachukua gari lake anaondoka. Au kama ni unatembea kwa miguu basi unahudumiwa, unatembea zako kwa miguu unaondoka. Mama alikuwa vizuri tu yule mtaalamu, kajenga nyumba yake nzuri, tena anaishi vizuri kiujumla. Hata anapofanana huwezi ukadhani kwamba ni mtaalamu.
Mm.
Basi kaondoka, tukafika pale. Sasa baada ya kufika pale, ikafika sasa zamu yangu, akamwambia yule mama, nimemleta huyu hapa ni mdogo wangu, ana shida, naomba umsaidie. Akasema ana shida gani? Akasema ana shida mpenzi wake anakuwa kama anataka kumtelekeza hivi, sasa tunaomba utafute namna umrudishe. Yule mama akasema hiyo ni shida ndogo. Akachukua mashuka yake pale meusi meusi, kajifunika, akashika kama nini kitu kama mkia wa ng'ombe hivi, akaanza kumchapachapa nao.
Mhm.
Kaniambia nyota yako imerudi na kuanzia leo na kuendelea takusaidia na jamaa atakusikiliza. Nikamwambia sawa. Akaniambia sasa anaongea na wewe kwenye simu. Nikamwambia hapana, hata sasa hivi simu ukimpigia hataki kupokea. Akaniambia haina shida. Sasa kitu cha kufanya hapa, nitakupa dawa Ukienda nyumbani ukitaka kuongea naye unachukua hiyo dawa unaiweka mdomoni. Kwanza niambia nitakupa dawa, utaenda nyumbani, ukifika nyumbani utakuwa unajifukiza. Unajifukiza na unamuita jina lake kadri uwezavyo, na unataka nini akufanyie. Muite kadri uwezavyo, kwa sababu utakapomuita kadri uwezavyo kule alipo utazidi kumchanganya. Kanipa dawa nyingi, kaifunga funga. Nikamwambia sawa. Akaniambia ukishaichoma hiyo dawa na ukajifukiza, najua tu atarudi, kwa sababu wengi wanakuwaga jeuri na wanarudi tu. Kwa hiyo wewe nenda jifukize kama siku 3 hivi, na ukitaka nini akufanyie. Akamwambia haya. Akanambia halafu hapa baada ya siku 3 akanipa dawa nyingine. Akanambia baada ya siku 3 ukishaichoma najua itakuwa imemchanganya tu na itamfika popote alipo, haijalishi ni wapi. Nikamwambia haya. Akanambia ukishaichoma, ukishamchanganya utachukua hii hapa dawa nyingine utaiweka mdomoni. Utakuwa ukitaka kumpigia simu unaitafuna. Aishazoea kukutukana kwenye simu, labda ukimpigia ama apokee, siku hiyo akiona simu yako tu ataipokea, na akiipokea atakwambia maneno matamu mpaka utashangaa. Kamwambia haya. Kaondoka, tukarudi nyumbani. Kakangu anasali sana, kwa hiyo ile dawa nilificha ili asije asiione, kwa sababu hapendi hizo dawa hizo za kienyeji. Nikaificha sehemu, kwa sababu nilikuwa na chumba changu na ilikuwa rahisi kwenda kwenye vitu vyangu yeye pamoja na wifi. Nikaificha. Ilikuwa ikifika usiku nikitaka kulala, hata kama tumezima jiko la mkaa, nachukua vimoto viwili vitatu pale, naenda najifukiza na ile dawa na moshi unatoka, nikimuita, nikitaja chochote nachotaka afanye. Basi imeenda hivyo hivyo, siku 3 zikaisha, nikachukua simu nikampigia.
Sawa, turudi kwanza mazingira ya pale nyumbani. Una chumba chako na unalala peke yako. Kwa hiyo ulikuwa unaweza kuyafanya yote ukiwa pale.
Yote nikiwa mwenyewe.
Lakini moshi ule hauwezi ukafika mpaka kule kwa kaka.
Chumba, yani zile nyumba zilikuwa zimejitegemea.
Okay.
Nyumba tofauti tofauti, sio chumba kimoja kwamba ndani ya hiyo nyumba. Basi baada ya kuchoma nikasema sasa hapa siku 3 zimeisha kama nilivyoelekezwa. Hebu ngoja nichukue simu nimpigie. Nikamwambia yule mama aliyenipeleka, nikamwomba simu, nikachukua nikampigia.
Wakati umekuwa umeiweka mdomoni ile dawa nyingine.
Nikiwa nimeweka mdomoni na itafuna tafuna. Nikampigia, akapokea na akanilaumu sana kwamba mbona una siku mbili tatu hujanitafuta kwa nini? Nikasema yes, inaonekana kadawa kamefanya kazi. Aliongea maneno mazuri ya kuniridhisha, akaniambia hivi ni kweli una mimba? Nikamwambia ndio na mimba. Akaniambia basi kesho nakuja tutaongea vizuri tunafanyaje. Nikamwambia haya. Nikafurahi, nikajua kabisa dawa imefanya kazi. Nilifurahi mno. Na yule mama aliniambia ukishaichoma ukaifukiza nitakupa kuongea naye, utaongea naye. Ukishaongea naye akakubali, alafu siku akakwambia muonane, urudi kwangu sasa nikupe komesha ambayo itaenda mkamate vizuri. Nikamwambia haya. Sasa si nikaongea naye kama leo, akaniambia kesho anarudi. Kweli kesho asubuhi, nilijua anarudi jioni, asubuhi nikaondoka, nikaenda mpaka tena nikamwambia yule mama, nimeongea na yule mama aliyenipeleka sasa, nimeongea na jamaa na naona sasa yuko kwenye uelekeo. Sasa narudi kwenda kufuata dawa nyingine. Akaniambia nenda, usichezee bahati kama hizo. Nikaondoka nikaenda mpaka kule. Fika nikamkuta yule mama, yule mganga mtaalamu yule, nikamkuta, nikamueleza yote iliyotokea. Akasema yeye anaamini dawa zake, hajawahi kumpa mtu. Nikamwangusha. Akaniambia sasa kesho unaenda kukutana naye? Nikamwambia ndio, najua kesho nitakutana naye. Najua kesho utakutana naye. Akaniambia sasa kwa vile tunaenda kukutana naye sasa najua utashiriki naye tendo. Nikamwambia ndio. Akaniambia haya, mtakutania wapi? Nikamwambia tunaweza tukakutania guest. Akasema sawa. Akaniambia sasa hiyo kesho ukienda kukutana naye mimi nitakupa dawa nyingine. Nikamwambia dawa gani hiyo mama? Akaniambia nitakupa dawa nyingine ambayo ukienda, yani nitakupa dawa nyingine ambayo ukienda kufanya naye, nashindwa hadi kusema. Akaniambia ni ukienda hiyo, akaniambia hii dawa ni ya unga unga, nitakupa, ifiche tu hata kwenye tight, iko kwenye karatasi, ifiche tu hata kwenye tight. Ukienda wakati ule mnataka kwenda kufanya tendo, wewe nenda tu hata chooni, ichukue, uiweke sehemu zako za siri, alafu ukafanya naye mapenzi. Yaani atakuona sio umekuwa mzuri tofauti kuliko siku zote. Sawa, nikamwambia haya. Akaniambia utaweka tu, yani hata jua. Nikamwambia haya. Kweli baadaye jioni tukaenda tukakutana huko tunapokutana, akiwa pale nyumbani yeye amekaa. Nikamwambia ngoja nikakojoe, nikaenda chooni huko, nikafika nikachukua dawa kweli nikaiweka kama nilivyoelekezwa, nikarudi nikatulia tu. Akaniambia hivi ni kweli una mimba? Nikamwambia ndio na mimba.
Akaniambia kweli kabisa? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi haina shida, tutailea. Nikamwambia haya. Ndio na dawa tu nimeweka, nimetulia. Baada ya maongezi mawili matatu pale tukafanya tendo. Baada ya kufanya tendo, ile dawa ilikuwa ni kama ya krimu krimu hivi. Baada ya kuiweka kule na baada ya tendo, ile dawa ikaiuka ikawa kama nyekundu nyekundu hivi. Yaani ikawa kama nyekundu fulani hivi. Sasa baada ya tendo akaniambiaje, lakini mbona sikuelewi? Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia unaniambia una mimba wakati mimi nahisi kama una damu. Nikamwambia damu gani? Akaniambia una damu. Nikamwambia mimi sina damu. Akaniambia nini hiki? Ina maana ile dawa ilienda, ilikuwa krimu, ilienda ikabadilika ikawa kama damu. Akaniambia niko kwenye siku zako unakuja kufanya mapenzi na mimi, hauna mimba, una mpango wa kunisingizia. Nini hiki? Akaniuliza. Nikamwambia sina mimba. Akaniambia nini nitakuasha vibao, niambie ni nini hiki? Yaani nilishindwa tu kumwambia kwamba hiyo ni dawa. Nikanyamaza tu, lakini yani aliniwasha vibao eti. Akaniambia unajua huniwezi. Alinipiga. Yaani sidhani hata kama ni kipigo cha nchi. Yaani alinipiga eti sana. Nililia. Akaniambia sasa hauna mimba. Labda ni kutokana na mali nilizonazo unataka unishindike siku moja tu labda hata uipate huko uje unisingizie kwamba hii ni mimba yangu. Lakini hauna mimba, nimeshuhudia kabisa kwamba una damu. Aliniwasha sana vibao vya hali ya juu. Aliniwasha sana tu, kaondoka, akaniacha pale, akaniambia ni marufuku nije nisikie kuanzia leo unaniambia kwamba una mimba. Yaani koma. Nisikia kuchanganyikiwa kiukweli, nisikia kuchanganyikiwa mno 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 mno. Nikashindwa nifanyeje. Nikatulia, nikarudi nyumbani na hata sina hamu na mawazo. Nafikiria ni bora hata ambaye aliikataa, aliikubali, lakini akaniambia tuitoe. Sasa huyu kaikataa, nitafanyaje? Nikatulia, nisijue cha kufanya. Tulia pale kama siku mbili tatu, nikawa nafikiria tu nitafanya nini. Yule huyo jamaa alikuwa na shemeji yake, yani mke wa kaka yake. Nikamfuata siku moja, nikamueleza, nikamwambia unajua na mimba ya shemeji yako, lakini naona kama vile haitaki, mwambie tu aikubali. Akaniambia basi mimi nitaongea naye. Wakati bado naongea naye pale, nikasikia sauti yake yule jamaa akija pale. Nikakimbia chumbani, nikaenda kujificha ili asijue kwamba niko pale. Niko chumbani, wenyewe wamekaa sebuleni. Akamueleza, akamwambia kwamba cha yule dada.
Uko kwenye chumba cha yule dada.
Akamwambia kwamba mdogo wake na fulani alikuja hapa kunieleza. Walikuwa ni marafiki sana kaka, pamoja na hizo familia zote kiujumla, walikuwa ni marafiki sana. Akamwambia mdogo wake na fulani alikuja hapa kunieleza kwamba umempa mimba na unaikataa. Kwa nini unafanya hivyo? Akamwambia hapana, yule binti hana mimba, isipokuwa nahisi ana mpango wa kuja kunisingizia. Akamwambia, akasema sasa yule dada akamwambia sasa atakusingiziaje na atasemaje kwamba ana mimba wakati hana? Akasema yule binti hana mimba kwa sababu nimeenda kufanya naye tendo, nimeshuhudia kabisa damu, hiyo mimba kaibeba lini? Yaani kwanza nikimkamata nitampiga, maana kipigo nilichompa hakimtoshi, bado tena nazidi kuja kukwambia. Yaani nikawa nasema basi tu. Kiukweli nilichukia, nilichanganyikiwa, natafuta plani sasa ile mimba nitaifanyaje.
Haya, kwa leo tuishie hapo. Amanda, tutafahamu zaidi wiki ijayo. Uko chumbani na yule jamaa ambaye amekupatia ujauzito wa pili yuko sebuleni pamoja na shemeji yake na wanapiga stori, lakini wanakuzungumzia wewe, alafu uko chumbani, lakini yule jamaa hafahamu nini ambacho kilifata. Tutafahamu zaidi wiki ijayo, lakini kwa leo tuishie hapo. Asante kwako kwa kuwa tumekuwa pamoja, msikilizaji wa Radio Free Africa, na kushukuru sana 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 sana. Mimi naitwa Yusuf Magasha, lakini kushukuru zaidi wewe ambaye tumekuwa pamoja kwa wakati wote. Asanteni Victor Mselabuye, King Sofa, King Majuto, asante Amos Samuel.